Mtazamaji, katika habari za burudani, usimamizi mzuri wa kazi za wasanii umetajwa kuwa chachu ya kumfanikisha msanii kusonga mbele kimuziki na kufanya vizuri kimataifa.
Japo mengi ulisema,
Kama nuru ghafla ukazima.
Waswahili husema raha ya ngoma ingia mwenyewe ucheze, na hivyo ndivyo Richard Martin almaarufu kama Rich Mavoko, msanii wa Bongo Flava aliyekaa muda mrefu bila kutoboa kimataifa, alivyojikuta akiingia katika lebo ya WCB Wasafi na kukumbana na mabadiliko makubwa katika muziki wake.
Kwenye muziki kwanza, kitu kikubwa unatakiwa ukae na watu ambao wanakuwazia tufanye nini ili uwe mtu fulani. Dhumuni la mimi kujoin Wasafi ni biashara. Nafikiri tunapokuwa wengi sana kimataifa itatusaidia kuliko tunapokuwa tunaamini mtu mmoja na wewe ukajikongoja mwenyewe.
Je, kuna umuhimu wa msanii kubadilisha aina ya uimbaji anaofanya?
Sikio linapokuzoea zaidi, ukaja kila siku hauna kitu kipya, maana yake hawezi tena kukusikiliza, unahitaji mtu mwingine.
Ricardo Momo ni meneja wa Rich Mavoko, anaona kuna umuhimu wa msanii kuwa karibu na mashabiki wake kupitia vyombo vya habari.
Hakuna media bila msanii, kuna msanii bila media, na msanii anapata kufahamika kupitia media. Sio nzuri eh? Nafikiri kama unatufuatilia sana sisi WCB, msanii wetu yote akitoa nyimbo mpya atazunguka media zote unazijua kufanya interview.
Je, wazazi wana mchango gani katika kukuza vipaji na kazi za wasanii?
Bi mkubwa wangu alikuwa anasikiza nyimbo yangu, tunakaa tunasikiza nyimbo, akasema nyimbo nzuri sana, vipi kwenye video? Kulikuwa karibu naondoka naenda South kushoot. Kwenye video vipi Diamond atakuwepo? Unajua? Nikamsema mama wewe Diamond wa nini? Akaniambia hamna bwana. Unajua mnapoungana kama hivi mtu akionekana kwenye kitu chako, unaonekana kweli mnasapotiana vizuri. Wazazi wao ndo wanaamini hivyo.
Wananchi ndio wadau wakubwa wa muziki huu. Wanazungumziaje mabadiliko ya wasanii?
Alivyoingia Wasafi, kwa kifupi, nyimbo zake ziko vizuri na management yake iko vizuri.
Video zake zilikuwa hazichezwi kwenye media za nje, lakini kwa sasa zinachezwa kwenye media za nje.
WCB Wasafi ni lebo ya muziki inayomilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo imemsainisha Rich Mavoko hivi karibuni, lakini kabla ya hapo Mavoko amekuwa akitamba na vibao kama Marry Me, Roho Yangu, Pacha Wangu na hiki cha sasa Ibaki Story akiwa ndani ya Wasafi. Frank Mavura, TV1 Habari, Dar es.